Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Washington Bureau wiki hii tunaangalia uchaguzi wa katikati mwa muhula wa Marekani ambapo Senator Mdemocrat Raphael Warnock ameshinda mpinzani wake Mrepublican Herschel Walker katika uchaguzi wa marudio katika jimbo la Georgia Jumanne na kuhakikishia Wademocrat wingi katika baraza la Senate kwa kipindi kilichobaki cha muhula wa Rais Joe Biden, na kwa hivyo kusaidia kubainisha ushindi ambao si mkubwa wa Republican katikati ya awamu ambao wameupata katika baraza la wawakilishi. Adija Riami anaisoma ripoti kamili.
Ukiwa ni ushindi wa pili katika uchaguzi wa marudio kufanyika katika miaka mingi, Wademokrat hivi sasa watakuwa na wingi wa viti 51 dhidi ya 49 katika baraza la Senate na kupata kiti cha ziada kutoka kwa vile vya sasa walivyonavyo 50 kwa 50 ambavyo walikuwa wamegawana kutokana na ushindi wa John Fetterman huko Pennsylvania. Serikali itagawanyika hata hivyo, huku wa Republican wakiwa na wingi mdogo sana katika baraza la wawakilishi.
Baada ya kampeni kali sana, au niseme kampeni kadhaa, ni heshima kubwa kwangu kusema kwamba maneno yenye nguvu sana ambayo husemwa kwenye demokrasia ni watu wameamua.
Ushindi wa Wademokrat huko Georgia unaimarisha nafasi yao katika jimbo hilo la kusini ambalo lilikuwa na ushindani mkali sana miaka kadhaa baada ya Warnock mwenye umri wa miaka 53 na mdemokrat mwenzake huko Georgia Jon Ossoff kushinda katika uchaguzi wa marudio ambao uliwapa udhibiti wa baraza la Senate miezi miwili tu baada ya Biden kuwa mgombea wa kwanza wa urais mdemokrat katika miaka 30 kuweza kushinda huko Georgia. Wapiga kura walimrejesha Warnock katika baraza la Senate katika mzunguko ule ule ambao walimchagua tena gavana Mrepublican Brian Kemp kwa ushindi mzuri na kuwachagua kwa idadi nzuri wa Republican wote katika jimbo hilo katika ofisi za kikatiba.
Mara kwa mara ninasema kwamba kura ni aina fulani ya dua kwa dunia tunayoitaka, kwa sisi wenyewe na kwa watoto wetu. Kupiga kura ni kuweka imani katika hatua zetu. Na Georgia, mmekuwa mkiomba dua kwa mdomo na miguu yenu, na pia kwa mikono yenu na miguu yenu na vichwa vyenu na mioyo yenu. Mmefanya kazi ngumu na hapa tumesimama pamoja.
Kushindwa kwa Walker kunamaliza mapambano ya GOP mwaka huu. Kushinda bila wagombea ambao waliungwa mkono na Donald Trump ni pigo kubwa kwa rais wa zamani wakati akijenga mikakati ya kuwania kwa mara ya tatu kuingia White House mwaka 2024. Walker alizungumza baada ya kushindwa jana usiku, lakini hakuhoji matokeo.
But one of the things I want to tell all you is
Lakini moja ya mambo ambayo nataka kuwaambia nyote ni kwamba msiache kuwa na ndoto. Sitaki kuacha kuwa na ndoto. Sitaki yeyote kati yenu kuacha kuiamini Marekani. Nawataka muiamini Marekani na kuendelea kuiamini katiba na kuwaamini maafisa waliochaguliwa na pia kuendelea kuwaombea, kwa sababu dua mlizonipa mimi nilizihisi.
Ushindi wa Wademokrat katika baraza la Senate una maana kuwa chama kamwe hakitakuwa na swala la mpango wa kufanya mashauriano, kushirikiana kufikia makubaliano na Warepublican, na hawatamtegemea makamu rais Kamala Harris kuvunja ushindani wowote katika masuala mbalimbali.
I congratulate Senator Warnock.
Nampongeza Seneta Warnock. Ushindi wake wa Jumanne usiku ni ushindi wa watu wa jimbo la Georgia. Unafahamu, baadhi ya watu wameanza kuliita jimbo jipya la kusini mwa Amerika. Yeye ni mtumishi mwema wa umma. Pia ninadhani ushindi wake unazungumzia juu ya hamu ya watu wa Amerika kupanua idadi kubwa ya bunge la Senate ambalo miaka hivi karibuni linakabiliwa na ugumu wa kufanikisha miswada.
Je, mko tayari kwa Georgia? Niko tayari kusimamia wafanyakazi, kusimamia wanawake, kusimamia kwa ajili ya watoto wenu. Niko tayari kuijenga Georgia yenye nguvu. Mungu awabariki, muendelee kuwa na imani na msimame kidete pamoja.
Kiasi cha kura milioni 1.9 zilipigwa katika uchaguzi wa marudio kwa njia ya posta na wakati wa upigaji kura wa mapema. Idadi kubwa waliojitokeza wakati wa uchaguzi iliongeza kiasi cha kura milioni 1.4 zaidi, ikiwa juu kidogo kuliko ilivyokuwa jumla ya siku ya uchaguzi hapo Novemba na pia mwaka 2020. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asanti sana Adija Riami kwa taarifa hiyo. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau.